Wale mliopo Uganda, Tanzania, Kenya na mataifa yale ambayo mnafuata Dr. Wilson Swahili Channel, naomba tuweze kuelewana. Kuna watu mnaniongelesha matatizo ya watu wengi wanaoongea na mimi katika channel hizi. Ni upande wa afya. Matatizo ya afya yanasumbua watu wengi. Alafu pia mambo ya fedha. Mambo ya fedha pia imekuwa ni mlima sana kwa watu wengi. Jinsi ya kupata pesa, kuibiwa, kuhadaiwa, kutapeliwa, na pia upande wa madeni, ni mambo tu ya pesa. Alafu pia upande mwingine ambao unasumbua watu sana ni mambo ya uhusiano, mambo ya kimapenzi, na nimesema mambo ya afya pia, magonjwa yanasumbua watu wengi. So kuna videos ambazo nimeweka kwa TikTok na zingine nimeweka kwa Dr. Wilson Swahili Channel na zingine ziko kwa Global Solution for All Mankind. Sasa unakuta kwamba hizi video wengi mnazijaribu, wengi mnazijaribu na mnafanya, lakini wengine mnaona matokeo na wengine hamuoni matokeo. Nataka niwaombe kwamba Mungu awasaidie mpate nafasi ya kujua kwamba iwapo utaabudu Mungu kwa njia yenye inatakikana, kuna vitu fulani lazima vikuondokee, kwa sababu kuabudu Mungu kwenyewe ni gharama. Ili uweze kuwa sawa na Mungu katika dunia hii, uweze kuabudu ni gharama. Unahitaji moyo wako uwe soba. Katika Petero wa kwanza mlango wa 4 mstari ule wa 7, maandiko inasema let your heart be sober so that you can pray. Unaona, maombi peke yake inahitaji moyo uliotulia, moyo uliofunguka na sio umejawa na mawasiwasi nyingi na matatizo mengi. Watu wengi ile kitu huwa wanafanya wanapoomba ni kulia, wanamlilia Mungu, wanaassume vitu na ni kwa sababu ya kutojua. Wengi wanafikiria wakipiga kelele na kulia na kukaa katika maeneo za maombi kwa muda mrefu na kukaa katika mapango za vituo ambavyo vimetengenezwa ati maombi, hizo vituo ndio watu wanafikiria kwamba akienda pale ndio Mungu atamsikia. Ni hekima tu na maarifa ndiyo watu hawana, kujua njia za Mungu na mapenzi ya Mungu. Sikatai kwamba hatufai kuomba. Kuomba ni jambo ambalo tunatakana kuomba kila wakati, lakini tunatakana kuwa na ufahamu sana wa kuelewa nguvu za kiroho zinatoka wapi. Nguvu za kiroho hazitokani na kuomba. Watu wengi wanaomba na hawana nguvu za kiroho. Nguvu za kiroho zinatokana na imani. Unaweza kuinuka utende jambo katika imani. Generation yako ya spiritual, uwezo wa spiritual unatokana na imani. Sasa haya matendo watu wanayatenda, wengine wanaona matokeo na wengine hawaoni matokeo. So katika video ambazo mnafanya na hamuoni matokeo, wanangu, ushauri bado nawapatia. Kuna kazi zaidi ya kiroho inatakana kufanyika. Jambo lile ambalo unatumia hiki na hakifanyi, unatumia kile na haifanyiki, na umefunga na umeomba na umetoa masacrifice makanisani na hauoni mabadiliko, na umetumia lile umetumia hili na haifanyiki, bado Mungu atafanya tu. Kuna njia nyingi za kuongeza uwezo wa kiroho, kusababisha kazi ya kiroho itendeke kwako, ili lile jambo ambalo liko katika mikono ya adui liweze kunyang'anywa kwa lazima lije kwako. So kuna kazi zaidi ya kufanya, kuna mambo ya zaidi ya kufanya. Iwapo unatumia product ama unafanya tu maombi ama unafunga tu na unafanya maombi na hauoni Kama unakutana ule mjiza, unastahili kuongeza zaidi kazi fulani ya kiroho ifanywe kwenu. Kuna wachungaji wengi ambao mumenipigia na mumeniita kuniongelesha matatizo yenu, wengi wachungaji, na mimi nataka kusema najua kwamba wengi mna ni approach mkiniongelesha, lakini wengi mumejaa uoga. Mna uoga kwa kazi hii aina hii yenye huwa nafanya. Watu wakikuona umeenda kwa Tayo ama unaongelesha Tayo kuhusu mambo kama haya, watu watasema na wewe pia umejiunga na Tayo. Wengi mnaumia kwa makanisa, hata makanisa hazipati kukua. Na unajua kuna njia katika maandiko ambayo Mungu ameweka kupitia kwa maandiko ya kusababisha makanisa ikue na huduma yako ifaulu. Unaweza fanya hizo njia zote na hakuna kitu kinatendeka, kwa sababu ni kufunga na kuomba sana, kufunga na kuomba sana, na kufikia watu na kufunga na kuomba, lakini haitendeki. Na waomba msikilize kwa makini. Ni nini? Ni siri nyingi ziko zinazoweza kusa. Unaweza kuwa msaada kwa watu wengi sana, lakini wewe mwenyewe ukaumia na ukashindwa mtu mwenye atakaye kusaidia. Asubuhi ya leo nataka kuambia wanangu, kuna njia ambazo za kiroho ambazo ningependa kuwasaidia. Ningependa kuwasaidia. Wengi mnatatizika mambo ya pesa, mambo ya afya na mambo yanayohusu mahusiano kama ndoa hivi, kurudisha waume au wake, au kupata mchumba wa sawa, kuweza kufanya ndoa. Na pia uongo na utapeli mwingi umejaa katika maisha ya wanadamu sasa hivi. Jinsi ya kujinasua na kujilinda na njia hizo. Video hii nitakupatia wasia. Chukua hatua utuongeleshe kwa WhatsApp. Kwa WhatsApp namba yetu inakuanga hapo, upate utuongeleshe, tuone vile itakusaidia. Kama umejaribu hizi vitu na hazifanyi na tatizo bado liko sugu, kuna zaidi njia ambayo iko mbele tunaweza ku press on, tuone vile itakusaidia. Nimekataa kufa kwa dunia hii bila kusaidia mtu. Naomba nipate nafasi ya kusaidia mtu mmoja au wawili wapate kitu, waseme Mungu aliponiunganisha na Daktari Wilson Tayo ndio nikafaulu hivi ama vile. Asingependa tu niwe mtu wa kurukaruka hapa na pale na sifa nyingi, kujionyesha kwingi, na hakuna impact kwa wanadamu ambayo inaleta mabadiliko na transformation katika maisha ya watu. Maana tuna kazi yenye tunafanya kwa watu wakiishi na kupata majibu ya maisha yao, ndiyo kazi ambayo tutakuwa tunamtumikia Mungu. So nawaomba mjitolee kwa wingi kusikiliza. Nairobi nitaweka mkutano mkubwa, Nairobi semina kubwa, na watu walio Nairobi wekeni kando tofauti zenu na muje msikilize. Doctrine zenu munajua Yesu pekee, na Yesu ndiye anayeweza kila kitu. Naomba muje munipatie masikio, wahubiri wale ambao mnanisikizanga na mnanifuata kwa kisiri, kujeni wazi, tupange semina hizi, nifundishe wazi ili muweze kuona na kusikia yale ambayo yanaweza kutupasa kutusaidia siku hizi za mwisho kabla rapture haijafanyika. Kama kanisa bado liko duniani, kuna nafasi tena ya kujinasua na uwe salama. Pia Dar es Salaam nimeona kwamba haitawezekana kuwa na semina Septemba. Hata mkipitisha saa hii Watu wa Tanzania mniambie, dokta, sasa semina iko, tumeshapanga tarehe fulani. Kwa upande wangu haiwezekani. Kwa upande wangu haiwezekani, na pia haitawezekana kwa mwaka huu wote. Kwa upande wa Tanzania hakuna semina ambayo nitafanya Tanzania mwaka huu. Sasa mwaka huu umeshapitwa na Tanzania kwa sababu programu ya niko nayo ni Lagos. Watu wa Lagos wako na programu hiyo mwezi huu wa 8, na watu wa Abuja wako na programu hii mwezi wa 9 in Nigeria, na pia kule Uyo, upande wa Uyo Ibadan in Nigeria. So those of you wale ambao mko upande wa Uganda, Tanzania, na mlikuwa mnategea Congo, Rwanda na Burundi, na mlikuwa mnategea hii semina ya Tanzania, sasa hiyo nimeiondoa, haitawezekana kwa sababu wenyeji wana katika nchi hiyo kuna uchaguzi. Katika nchi hiyo kuna uchaguzi na inalingana na mwezi tu, karibu na mwezi kampeni zitaendelea sana kwa mwezi huo, so itakuwa ni ngumu sana kuweka mikutano kama hiyo. So tuombe Mungu, wale mnapanga Tanzania, Mungu awajalie labda mpange mwakani, mwaka wa 2026, labda ndio Mungu atatujalia tutapanga huko, lakini mwaka huu umeshapitwa Tanzania. Sawa sawa jamani, Mungu awabariki. Naomba wale mnanitafuta, kuna watu ambao mnaweka ahadi za kuniweka katika nchi, ninakuja, nataka tarehe fulani nitakuwa hapo, nataka nikuone. Sasa kuanzia sasa, ukitaka kuja kuniona na unatoka nchi ya nje, itakubidi uweke ulipie, itakubidi ulipie pesa fulani. Ukija zitarudi kwako, usipokuja zitakuwa zimelipa wakati wangu, kwa sababu naweza kuwa nataka kuenda mahali, lakini kwa sababu unatoka mbali na unasema unakuja tarehe 5, inabidi nikatishe ile programu yangu ili nikungoje tarehe 5 unakuja, alafu ikifika tarehe 5 haujakuja, unaniambia kulitokea 1 2 3. Sasa hiyo muda wangu umeharibiwa. Nafikiri mnaelewa mahali ninatokea sasa ninapoanza kucharge wale watu ambao wanatoka mbali wananiweka hapo Mombasa, hapa Kenya, wakisema wanakuja, wanataka kukutana mimi. Mnaelewa wenyewe ni wanaweka hizo charges kwa nini? Seme oh, kumuona ni pesa. Ilikuwa ni bure, lakini sasa inaanza kuwa pesa. We kama unataka mtu tu wa kuchezea, kesho nakuja, anaketi hapo alafu haukuji, unafikiria hana kitu ya kufanya. Wewe, watu wote si sawa, kila mtu anakimbizana maisha yake. Kuniweka hapo unalia unalia kwa simu lisaa lizima ukisema sitakosa, niko hapo nini, alafu mi na cancel mambo yangu. Ah, huyu anatoka mbali, mali analipa hizo fare zote kuja kuniona, wacha nisiende nikuwe karibu ili anione, alafu unanichezea. Chana nayo. Kuanzia mwezi wa 9 wale watu mtaanza kuja kuniona kwa ofisi yangu, mtaweka appointment na pesa. Kama ulipi pesa usije kuniona. Si mimi nakuhitaji, ni wewe unanihitaji. Kama kuna kitu niko nacho kitakusaidia, utakuja unione. Kama huna sina, tafuta yule ako nayo. Kuna watu wengi hapa wanafanya vitu kama hii nafanya.
Watakusaidia. Asante. Mungu akupe neema na akubariki.